Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan anawapenda sana. Na Mheshimiwa Rais kazi yake ni kuhakikisha kwamba anawatumikia nyinyi wananamtumbo na wakulima kwa ujumla. Kazi yake ni kuhakikisha anawatengenezea mazingira mepesi, kuhakikisha kwamba mnapata pembejeo bora, mnapata pembejeo kwa wakati, lakini mnapovuna yeye na serikali anahakikisha kwamba anawatengenezea mazingira mazuri ya masoko. Sasa niwaombe wakulima, msidanganywe na madalali. Na dalali yoyote mtakayemuona anaendelea kusambaza taarifa za uongo, toeni taarifa tumchukulie hatua, kwa sababu dalali hana haki dhidi ya mkulima. Madalali hao kwa kilo moja ya ufuta anaweza kununua shilingi 1000. Leo Mheshimiwa Rais amewezesha stakabadhi ghalani. Hapa leo tunanunua kwa kilo shilingi 3700. Sasa hiyo 1000 na 3700 ipi bora? Sasa tumpigie makofi dalali au tumpigie makofi Samia? Hey, lazima tukae kwenye msingi ya kuhakikisha kwamba tunaleta ukombozi kwenye kilimo. Hao madalali wakionekana wanawadanganya, watimueni haraka iwezekanavyo na mwaripoti, wasiwadanganye kwa kununua kwa fedha ndogo, wakati stakabadhi ghalani wanakuwepo wanunuzi washindani wa bei. Na leo tumepata bei ya 3700 ambayo ni bei ya maana kabisa, na sisi tunahitaji kukomboka na kujiwezesha kiuchumi, kujiinua kiuchumi ndani ya wilaya yetu kupitia kilimo, kwa sababu wilaya hii ni ya kilimo. Kwa hiyo leo mimi sasa natangaza rasmi na niwapongeze sana wakulima wote kwa kuridhia bei hii ambayo ndio bei ya wastani, na wengi wamepata kwa bei ya 3701. Samia oye! Kuagiza OCD yeyote yule ambaye atakayenunua kwa bei hiyo 1000 akamatwe mara moja na afikishwe kwenye vyombo vya sheria. Sisi tunaenda na bei ya 3701, ndio mkombozi wetu, ambayo imepitia utaratibu wa stakabadhi ghalani. Tunaelewana ndugu zangu? Samia oye! Asanteni kwa kunisikiliza.
Sisi kama wasimamizi tunashukuru sana serikali kwa kusimamia mfumo wa stakabadhi ghalani kwa manufaa ya mkulima. Mwongozo umeweka wazi kwamba mnunuzi akishashinda inatakiwa aweke pesa ndani ya siku 3 na mkulima apate hela ndani ya siku 2. Kwa hiyo kabla mnada mwingine hujafanyika, huyo mkulima ameshapata nini? Ameshapata pesa yake.
Hizi bei ambazo tunazozipata toka uanze mfumo wa stakabadhi ghalani ni kweli hatujawahi kuzipata. Siku zote tulikuwa tu mtu anakuja ananunua bei atakayeanza nayo mpaka anamaliza nayo. Ina maana masoko yale tulikuwa hatuyajui, yeye ndo anayeyajua.